Oh.
Vipi boss?
Niaje, uko poa?
Uko fresh?
Uko fiti man.
Ah, niko poa kabisa man. Za masiku
Manze mimi napiga piga huku.
eh,
Lakini mashughuli tu mko wangu.
kabisa bana.
Yeah.
Asante sana kwa kuja. Najua uko na kazi mingi lakini umefanyia vizuri kwa kuja.
Mm. Yeah.
Uko poa lakini?
Nashukuru tu Mola mtu wangu.
Mm. Pia mimi niko fresh.
Labda tu wewe.
Ah, mimi niko fresh tu. Ah, tu challenge tu lakini bado niko tu sawa.
Ah, yani nzuri.
Yeah, sasa si unajua bro, nilikupigia jana nikikwambia vile hali yangu iko, hali yangu haiko fresh.
Saki kazi ukoaje sasa?
Eh, that's why sasa nilikwambia unajua siku hizi sina kazi.
Kiaje sasa mtu wangu? Yeah.
Na saa hii si nilitoka kwa my place nilikuwa naishi sababu vile kazi iliisha, sasa kupata rent, sasa hii naishi na demu wangu, unaona.
Mm. Ah, sasa naishi kwake ama tunaishi tu kwa keja yako?
Ah, yani like mimi naishi sasa kwa demu, kwa nyumba ya demu,
Ni aje tu kwa keja ya demu.
yeah, hivyo tu.
Oh.
So nilikuwa nakuita at least hata sitaki kupoteza wakati wako, nilikuwa tu nilishindwa kuambia tu kwa simu, unaona, nilishindwa kuambia kwa simu sababu nilikuwa nataka kama unaweza nisaidia au niulizie pale kwa kampuni yenu, natafuta job, unaona.
Mm. Yeah. Yeah. Oh, mtu wangu si unajua sasa shida nini?
Eh,
Najua huko kwa kampuni yetu mazee hadi sasa hahitaji wafanyakazi kwa sababu mazee yaani tulijaa, lakini so niko na best yangu aliniambia tu ako na mtu yani mtu ana drive nini gari, sijui sana naweza kuulizia kwake, alafu tukakushoka kwa simu.
mm, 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 mhm, mm, mm, mm. Oh, haina shida, utakuwa umenisaidia bro.
Yeah.
Unajua sasa kuishi kwa dem naona job ni aibu bana.
Mm. Ni ngori mtu wangu ni ngori.
Unajua kwa sasa kila kitu namtegemea, unaona, kama ni food, kama nini, nikitaka hadi bundles bro, mpaka niambie demu wangu ba, inakaa aibu bana,
Mtu wangu si unajua sasa.
ni aibu. So lakini nitashukuru kina connect na huyo mzee.
Sawa wewe tu wacha tu tufanye hivi, wacha tu nimpigie tu hivi round, alafu nimcheki tu kwa simu tu utakushoka.
Eh, sawa, haina shida bro.
Sijali tu mtu wangu.
Nimeshukuru bro, asante sana.
Sawa fiti. Sawa.
Fiti fiti.
So babe, uliniambia ile mpango yako ya kazi imefika wapi?
Mhm, sinajaribu kuuliza marafiki zangu ndio at least wajaribu kuni connect.
Hiyo ndio kumaanisha nini?
Sasa inamaanisha like natafuta job.
Ah, unajua hatuwezi endelea kukaa kwa hii nyumba hivi. So unajua
Aje sasa babe?
mimi ndo na provide kila kitu. Wewe unafaa kuwa man, si mimi nakupea kila kitu hadi boxer mimi ndo nakubaianga. Wewe una aibu. Mimi kuvumilia sitavumilia. Au comes mwanaume mzima na kuprovide hadi boxer. Wewe huoni aibu?
So baby, si kumaanisha hivyo. Unajua ni kazi tu imeisha, lakini sasa ikiwa unafanya hivyo, jue ni mpenzi wangu, sawa?
Mm.
So ni wakati, ni wakati tu nitakuja kupata job.
Unajua acha nikwambie. Wakati nini? 2 years unaniambia wakati. Alafu unaniambia mapenzi, mapenzi bila pesa unadhani mimi naweza kupeleka wapi wewe mwanaume hatuwezi ni providea.
Baby, nivumilie nini?
Ah, hiyo ujinga wako imefika mwisho.
Ah, nivumilie tu ni siku chache. Ah, sikiza.
Unatafuta kazi. Hii nyumba tutaendelea vizuri.
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all.
Okay, nice. Hello Mr. Wycliffe. Naam. Fantastic, eh? Ehe. Umempata? Oh, nice, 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 nice. Na kuwe jamaa mwenye ako na nidhamu fitifiti, eh? Sababu msichana wangu nimemtunza vizuri. So mimi sitaki mtu akuja kuniharibia msichana wangu. Sawa?
Okay, mwambie kesho asubuhi saa 2 namhitaji hapa sababu niko na meeting saa 3. Okay, fantastic. Sawa. Pamoja. Bana, hey, saa ngapi saa hii? Ni saa 2 na huyu jamaa tulipanga afike hapa saa 2 kamili. Kwani how comes naenda kuajiri mtu alafu anachelewa mpaka masaa na hatuja agree naye. Ikifika saa 2:30 mimi natoka zangu.
Ah, boss. Niaje?
Ah, I'm fine, eh?
Yes, I'm good.
How are you, mister?
I'm good.
Na mbona unanishika mkono sana alafu hata umekaa chini hata bila kukuambia ukae?
Sorry, sorry.
Simama kidogo.
Sorry.
Ila alafu unaweka kifua nje, unataka kuonyesha msichana wangu kifua? Bana, funga kifua kwanza.
Pole, pole, pole boss. Pole, pole.
You have no respect na unaingia kwa tajiri.
Ni vile ni vile kulikuwa na joto.
Ama unaona mimi navalia vest unataka kulinganisha na mimi?
Ah, sorry, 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 sorry.
Sawa, hebu kaa chini. Wewe ndio nimeambiwa unaitwa Wangaya.
Yeah, ni mimi boss.
Kuna jamaa mwingine best yangu amenipigia simu ameniambia you are good driver.
Yes, of course.
Uko na license?
Yeah, niko nayo.
Umeendesha gari kwa miaka ngapi?
Karibu miaka 7 for now.
Miaka 7 hiyo iko sawa, sababu nilikuwa natumai miaka 5 iko sawa na kupanda. So uko na experience mzuri.
Kabisa kabisa niko na experience.
Na hii macho yako nikikuangalia ni kama unaangalia wasichana unawakunywa wewe.
Ah, sio hivyo boss.
Let me ikuwe warning kwako. Msichana wangu nimemtunza. Kama mimi?
Yes.
Kama kuja haraka.
Yes.
Kaa chini. From today. From when? Huyu atakuwa driver wako. Sawa?
Sawa sawa boss.
Get me clear? Na usijaribu kumpotosha. Mimi nimemlea kwa misingi ya kikanisa. Tuko pamoja?
Sawa sawa boss.
Kazi yako ni
Kumwendesha na eneo salama.
kumwendesha mpaka anafika mahali anaenda, sababu nimeona anachoka kudrive, eh? Na sitaki achoke.
Okay.
Mimi watoto wangu nataka wakuwe wazuri. Sawa? Pamoja?
Sawa sawa.
Sawa. Rudi. Nitakuita.
Asante sana boss.
So I'll call you today. Saa 8 enda ujipange, ukuje uingie kazi rasmi. Sawa?
Sawa sawa.
Okay.
Nimeshukuru.
Pamoja.
Okay.
Oparanya, wacha kuniita bosi bwana. Collection ya jana sijapata. Na kama kawaida nakuanga napata milioni 2 kila siku kwa akaunti yangu. Inakuwaje jana sijapata? Hapana, hiyo issue sitaki. Nataka ukate hiyo simu immediately uniwekee pesa yangu. Eh?
Daddy, Dad, Dad.
Alafu we nani, ngoja kidogo na nitakupigia simu. Bo, ngoja niongee na msichana bana. Sema.
Dad, sasa.
Niko fiti.
Kwani ulikuwa unaongelesha ule driver wangu hivyo?
Msichana. Eh? Hiyo ni swali ama ni jibu?
Dad, lakini sule
Nyamaza. Do you know that mahali naweza ona nikikaa chini, eh? Hata ukipanda mti hauwezi ona.
Dad, lakini suli ndio uliniambia je, wageni wakikuja tunafaa tuongeleshe kwa upole, tuongeleshe vizuri. Ulikuwa unamshautia hadi mimi ukanishautia. Dad, unanishautia.
Yaani mimi as your father, I as your father, I know ile kitu nilikuwa namaanisha. I know, najua. Ama unaambia kazi yako ni kurelax kwa gari, eh?
Is he not?
Driver nimemwajiri mimi mwenyewe. Sawa? Do you get me?
Sasa hata nikichapwa
Not. Keep quiet. Kazi yako ni ya kuingia kwa gari, unabebwa mpaka na unarudishwa kwa nyumba. Get me right?
ama Dad.
Toka uende, toka. Not. Toka. Wasichana wa siku hizi sijui. Toka.
Oh, of you. Oh.
Eh, ni aje man.
Ah, fresh bro.
Alafu yule msa alikuwa alikupigia simu.
Yule jamaa nilienda hadi kwake, yule boss tuliongea, tukaelewana mpaka niliona huyo mtoto wake.
Lakini huyo bosi bana ni mkali. Hizo masharti nilipewa bro.
Eh, usijali. Si bora tumepata tu job man.
Hiyo ndio hata ni ndio kitu hata
Alafu habari za shemeji inakuwaje sasa?
shemeji yetu hapo tu, si unajua tu, lakini si unajua tu venye niko kwa condition bana.
Eh, manzi.
Ananichukulia venye nataka na nishautia venye nataka juu yeye ndio anaona kwa na job na mimi. Lakini najua tu hivi karibuni pia Mungu atanikumbuka bro.
Si bora tu umepata kaza kuanze sasa tu maisha ndo
Hivyo hivyo ndio iko shwari kabisa.
hiyo sasa.
Yeah, yeah.
Eh,
Hey, mambo.
poa sana shemeji, kwaje?
Uko fresh?
Ah, ni aje babe?
Poa.
Umeshindaje?
Poa.
Babe, vipi?
Niko poa.
Uko fresh?
Mm.
Sure.
Yeah.
Yo man.
Eh,
Eh, mimi naona shemeji hapo sawa, acha mimi niishie huko. Wewe tutafute tu kwa simu saa mtu wangu.
haina noma bro.
Sawa.
Acha tu nibaki nikidili na shemeji na level kubwa.
Mm, sawa sawa.
Asante bro.
Sawa fiti.
Fiti fiti.
Heart beats fast, colors and
Rafiki, it's almost time.
Hey, sasa kwaje?
Hi. Hi, how are you?
I'm good. Uko fiti?
Yeah, welcome. Welcome. You can have a seat.
Thank you.
Mhm.
Pole nimekuchelewesha
Yeah,
but sasa nimekukujia twende.
lakini umekaa sana unajua.
Sorry.
Okay, anyway, umekuaje?
I'm so sorry. Nimekuwa poa, nimekuwa poa kabisa.
Mhm, mhm.
Yes.
Ile siku nyingine unajua ulikuja, babangu alikuongelesha vibaya vibaya hivi. I'm sorry.
But ilikuwa tu sawa.
Mm.
Unajua ni boss na lazima niheshimu kabisa.
Mhm. Uko sure? Ah, by the way, hata nilisahau jina yako. What was your name?
My name is Wangaya.
Mm.
Yeah,
Nice to meet you, Wangaya.
nice to meet you too.
Mhm. I hope utakuwa ukinipeleka shuleni vizuri.
Yes.
I hope sitakuwa nikipata hivi vita vita pale na pale. Waona?
Na yani nakwambia ile kitu niliagree na babako, nitafanya hivyo kabisa.
Mhm.
Nitafanya kazi kwa uaminifu.
I hope so. I really hope so. Kwa sababu babangu basi ukimwona ile alichofanya hapa.
Mm. Eh, by then nilimuona ni mkali.
It was just a pinch. Unajua pinch ya ukali wake.
Mm.
Ule ni simba. Anyway, we tutachelewa.
Eh,
Kwa pili ufunguo. Tunaweza enda?
okay.
Sio? We need to go, we need to leave because unajua masaa mbaya na unajua shuleni pale tuna mtihani, nitachelewa.
Yeah. Mhm. Sawa sawa.
Haya, acha nichukue bag.
Haina shida. Okay.
Haya.
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along.
How come sasa demu wangu anatembeanga na condoms? Seriously? Ah, yeah. Kumbe ndio kazi anafanya. Babe,
Wewe unafanyia nini bagi yangu? Nikwambia hizi vitu basi ni nini?
sikiza, sikiza.
Ni nini unashika shika?
Unafanya nini na condom kwa
Ah ah, mimi usiniambie condom ndio inafanyanga tunalipa hii nyumba.
sikiza. Oh, yaani ulikuwa unafanya hii kazi na huku umeniambia.
Mimi hakuna kitu unaweza niambia wewe. Wewe unanisaidianga na nini?
Ona, mimi nakuuliza kitu, sasa tunanishautia hata kama naishi kwako.
Usiniulize.
Sikiza. Sikiza hapa. Unaenda kufanya nini?
Nisikize nini? Ah, mimi niache nachelewa kwenye naenda.
Unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini sasa?
Wewe mwanaume niache ni nini?
Wewe usiponiambia vizuri, hebu niambie vizuri.
Achana na mimi. Unataka kunipiga kwa nyumba yangu.
Unafanya nini na condoms kwa bagi yako?
Achana na wewe.
Unafanya nini na condoms kwa mkono?
Nani amekwambia uangalie bagi yangu?
Kwani sifai kuangalia unafanya nini? Yaani unajiuza, ulikuwa unafanya kazi ya kujiuza. Eh? Ulikuwa unafanya kazi ya kujiuza.
Wewe unanigonga kwa nyumba yangu.
Eh?
Unanigonga kwa nyumba yangu.
Hata kama ni kwa nyumba yako sasa unafanya kazi ya kujiuza, unanifanyia madharau mimi?
Wacha kunisumbua. Wacha kunisumbua madharau gani? Hii kujiuza ndio inafanya tunalipa hii nyumba na tunakula kwa hii nyumba.
Unanifanyia madharau mimi? Oh. Eh?
Nakwambia hata baba yangu hajai ninyonga hivyo. Mimi usinisumbue.
Yaani hii kazi yote ulikuwa unajiuza, ulikuwa unajiuza.
Wacha kunisumbua.
Ulikuwa unajiuza.
Hata wewe kuja tuende tusaidiane kujiuza.
Oh, of you. Oh. Speak softly, love, and hold me warm against your heart.
Dadi, wacha mimi nikalale, tutaonana kesho.
Kama mngoje kidogo, hebu kaa chini hapa. Uko na haraka sana ya kwenda wapi?
Dad, nimechoka.
Nauliza, unajua nimekuwa away for like one week, eh?
Mhm.
Na sijapata ripoti kuhusu my driver. How's he?
Dad. Huyo driver ni mnoma.
Sasa mnoma unamaanisha
Like, Dad, thank you very much.
aha.
That driver is worth it. Yani anaendesha gari.
Okay.
Sijakwambia. Alikuja hapa, akakuja akaniuliza unataka aje? Nikamwambia
So unamruhusu aingie kwa nyumba yangu ama ni nje?
"Ah, si ati aliingia dad.
Okay.
Yani alikuja, si unajua of course akinikujia atauliza, ataita atani
Hiyo ni sawa, hiyo ni story mingi.
oh,
So driver ako sawa, ako sawa kabisa.
ako sawa. Kwa barabara lights sijui street lights hizo chonjo.
Mhm. So hawezi kuangusha ukufe mapema bwana.
Mm-mm.
Unajua mtoto kama wewe kuangusha na driver kama huyu niliona hapa kama careless ukufa mapema ni hasara kwangu.
Nani careless? Mimi.
Venye nilimwona driver
Ah, oh, si careless. Oh,
ni sawa. So nahitaji kupumzika, shika funguo.
dad, kumbe hata mimi nataka kuenda kupumzika wewe,
Mi nimechoka akili, unajua nimefanya mambo mengi, nimekuwa huko Uganda, nimeenda Tanzania. One week nimetembea like four countries nikikutafutia wewe.
lakini na huyo driver sana
Ako sawa, ni sawa. Haina neno. Shika hii funguo ya nini ya gari. Kuna gari ingine hapo nimekuja nao jana ya Mercedes Benz, eh. Huyo driver kama ako sawa, hii Mercedes nimempatia yako ya kuendesha shule, alafu anarudi sawa.
ni ataendesha zote mbili. Thank you. Ati ngoja dad ananiendesha shule alafu
You can go. Anarudisha gari yangu hapa kwa boma, sawa. Get me right.
na ile yangu
Lakini there is a surprise, eh. Kuna surprise nataka, ngoja ukipita mtihani vizuri, there is a surprise yako nataka kununulia TX.
ule driver akiniendesha hivyo, mbona nisipite?
Mhm.
Mbona nisipite? Mbona?
Unamaanisha driver mnaendanga mpaka shule kusoma naye?
Ah, uelewi, unajua anifikishe safe.
Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa. You can go and rest kidogo. Mi pia niko na uchovu mingi, nataka nini kupumzika pia, eh.
Ah, thank you.
Good night.
Bye.
Sawa.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly.
Hello.
Hmm.
Ni sasa uko poa?
Poa. Mhm.
We, nimechelewa, si ulete funguo twende.
Pole. Umekuja, umetoka wapi?
Si mtoto kwa nyumba sina nikukujia twende shule.
Kwani ni saa ngapi? Ah, unajua nini?
Mm.
Actually today sijifeel kwenda shule.
Mm. Hello, uendi shule?
Mm.
Yes. Aki ungeniambia mapema pia mimi niende shughuli zangu.
Ah, ah, si hivyo.
Eh,
Si ati sikuwa nimeplan. I had no plan that I'm not leaving for school today.
okay.
But nimekaa hivi nikakumbuka, ule lecturer akujangi class, alafu sikuwa na assignments, sina cat, sasa nikasema tu ni relax.
Mm. Oh.
Anyway, that aside, karibu.
So acha sasa na mimi niende shughuli zangu tu.
Ah, ah, ngoja, karibu. Have a taste.
Lakini hizi si ni za watoto hizi.
What are daddy's girls for, you know?
Oh.
Mhm. Anyway, kwaje?
Yeah. Niko poa.
Mhm.
Yeah. Niko fit.
By the way, how old are
Mm. Na turn 27 next month.
you? Really?
Yes.
27.
Yeah.
And you look young.
Yes, I am.
Hmm.
Mm.
Wow.
Yeah.
Hivi, uliniambia unaitwa Wangaya, si ndio?
Mm.
Wangaya, you know, you've been driving me nicely to school. I appreciate.
Thank you.
Anyway, relax. Mbona unakuwa una woga woga hivi?
It's like
Relax. Dada yuko, but then he went on a trip to US. So,
unajua saa mimi
guess who is the owner? Guess who is the boss?
unajua nikikuja hapa nakujanga tu kikazi. Si unajua vile babaka aliniagiza.
Mhm.
Si unakumbuka ile wakati. Yeah.
Huyo usimind, anakuwa mkali hivyo. Unaonanga wale mbwa wenye wanabweka lakini hawaumi. Anyway, kaa vizuri. Ah, huyo hata hawezi fanya kitu.
Unamaanishaje sasa?
Alafu making matters better, he's on a trip to the US. He'll come back in 2 months' time. So you have all your time here.
Okay.
Yeah. So anyway, Wangaya, are you dating?
Lakini hiyo si inafaa kuwa private.
I know, but I feel like you sometimes you're disturbed. Ni swali tu, hata wewe unaweza niuliza swali. Si wewe umeniuliza kwa nini leo siendi shule?
Mm-hmm.
It's just a question. We need to know each other.
By the way, I'm dating.
That's nice. That's nice.
Yeah, I'm dating.
Yes. So how is your relationship?
I think inafaa kuwa private. Unajua wakati wote nakujanga hapa kwako, hapa kwenyu, nakujanga tu job. So hizo vitu zingine ni privacy yangu.
I forgot something. By the way, the other day you came here, you had no phone, right?
By the way, sijakuwa na phone.
Mm-hmm.
But I'm okay, imagine. Imagine I'm okay.
I know you drive me nice, you drive me safe, home, back. Hata dada alifurahia sana. I got something for you. Hold your mind, I got something for you.
Do you know, sitaki babaka ajue kuna kitu inaendelea katikati yangu na wewe.
Mimi sijasema kuna kitu inaendelea.
Unajua, by the way, sitaki uniharibie kazi. Unajua mimi nilikuja hapa kutafuta kazi. Hakuna kitu kingine kimenileta huku. Sawa. So naomba please unielewe.
Wangaya, I've not said that you have something with me. Nasema I'm just appreciating your work.
Unajua itakuja kuleta shida. Sasa siku babaka siku like unajua your dad ndiye anafaa kuni appreciate juu ndiye ameniandika job.
Taleta shida wapi? Kwani ku appreciate? Ai, yani hivi wanaume wa siku hizi, ai, wanaweka tu mkia pale.
Ah, nielewe tu, nielewe please, nielewe.
Ai, si ati nikuelewe, sikia. In short, nataka kuappreciate, sawa?
Mm.
Na kuappreciate tu because umekuwa ukifanya kazi nzuri. Si ati kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya mimi na wewe, sawa? Please, are you ready for the surprise? Funga macho. One, two, surprise!
Thank you. Thank you.
So it's just an appreciation.
I'm sure.
Mm.
Thank you so much. Okay. We, ile siku babaka atajua nini inaendelea katikati yangu na msichana wake, akiana ataniua. Lakini haina shida. It's fine. Okay. Kile kitafanyika, wacha tu kifanyike. Kama mbaya mbaya. Okay.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand.
Shemeji, mambo?
Yes, poa sana.
Ah, umepotelea wapi?
Eh, mzee mimi niko tunajua tu mashughuli tu mwanaume lazima apige tu shughuli.
Eh, sasa nimekuwa nikikutafuta nasema nakupata wapi tukiwa wawili.
Oh, haina shida tu nilikuwa ninaambia mzee uko fiti. Uko smart. Leo umetuvalia si ndio?
Eh, na kuna tu hivyo imagine.
Eh, bana bana alafu
Ah, by the wacha tu nikwambie, unaona mimi hata hiyo rafiki yako anakuanga aje yake. Mimi hata sikuangi nimempenda, unajua.
mbona
Mwanaume mwenye hata provide, unajua mimi nakuwa nimekufeel.
baadaye ni kweli.
Mm. Mm.
Si nionyeshe kama
Mimi nakuwa nimekukufia uone haki.
Of you. Oh.
Speak softly, love, and hold me warm against your
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would.
Sasa tumefika. Sijui utakaa for how long?
And maybe 2 to 3 hours kwa sababu we had a group discussion.
Okay.
Then after this I'm gonna call you back. That is nikitoka hiyo masaa group discussion nikisha hivi nitakupigia simu.
Okay. Oh.
Yeah, nitakwambia hata sijui kama ni the group members are calling me. Hebu let me check because ni kama you know we have been late. Unaona kumekuwa na jam jam hapa na pale.
Yeah.
So tumekuwa late sana.
Okay.
Yeah, hata ameshakata.
Sawa. Haina shida. Utaniambia.
Yeah, I'll give you a call, right? But wait. Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Uko sure?
Yes, I'm okay.
Mbona unakaa niko yuko sawa?
Niko tu sawa, niko sawa.
Is this the first time you're driving me?
No.
Then you look like you're not okay.
Meja sina shida. I'm good.
Nakujua yuko sawa. You're not okay. You look like wewe ni mgonjwa, unakaa una stress, kama si stress ni kama una, yani yuko sawa. Nimekuwa nikikuangalia angalia hivi pale tukikuja, nikaona yuko sawa.
Mimi niko sawa. Niko sawa, yeah. Believe me.
So I should believe you.
Yeah.
Okay.
Yes.
Can you give me your hand, please?
Hmm?
Can you give me your hand
For what?
for a moment?
Unataka aje?
If you don't mind.
Sawa.
Both hands. So, I hope you won't take this for granted. I hope you won't feel offended. I hope you won't feel humiliated. But I just want to let you know this, that I love you. Since you started driving me, every time you drive me, I feel your presence. Anytime you're low, I feel bad. So, I really love you.
Love you too. Okay, so
Finally.
I really love you. Don't worry about it. I love you. Amekuwa usichelewe. Nangoja simu yako nipigie ukisharudi. Ukishamaliza, just call me. Nakujia. I think we talk much. Nikishakujia.
Sure.
Yes. Love you too.